Ndugu zangu ni Waislamu, sahabiyul jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ana maneno mazuri sana, yachukueni maneno. Ni maneno mazuri, lakini ni maneno mabaya mno kwa watu wa batil, kwa sababu hawayapendi, yanawatahadharisha watu hao. Yaqulu radhiyallahu ta'ala anhu, la tujalisu ahla albid'a fa inna mujalasatahum mumridatun lilqulub. Msikae na watu wa bid'a, kwa sababu kukaa na watu wa bid'a kunazitia nyoyo maradhi. Ndio utakuta mtu tayari amejichanganya changanya na watu wa bid'a huko, amekaa nao, wamemtia shubha, anakuja kuwaparamia ahlus sunna, ulamau sunna, mashaikhu sunna, kwa sababu tayari amesharishwa shubha na watu wa bid'a, amesharishwa shubha na mahizb. Kwa msikae nao, mtaharibu nyoyo zenu, msiwasikilize, watakuharibieni nyoyo zenu. Watu wa bid'a sio watu wa kukaa nao, wana shubuhat. Kwa hiyo ifahamike ya kwamba yeyote mwenye kujichanganya, kukaa, kushirikiana na watu wa bid'a, huyu anavunja msingi huu na yeye anaunganishwa na watu hao. Ibn Auni rahimahullah anasema, alladhi yujalisu ahla albid'a ashaddu alaina min ahli albid'a, yule mwenye kukaa na watu wa bid'a ambaye anadai ni katika sisi watu wa sunna, huyo ni mbaya zaidi kwetu kuliko hata hao watu wa bid'a.